Sasa ni dhahiri kuwa athari za COVID-19 ziko kote.
This is the report.
Matokeo ya ripoti hii ya hivi punde zaidi kutoka shirika la KNBS yanathibitisha hayo. Asilimia 21 ya Wakenya wameshindwa kulipa kodi ya nyumba ya mwezi wa 4. Waziri wa Fedha Ukur Yatani anasema Wakenya 16,700 walijumuishwa katika utafiti huo uliofanyika mapema mwezi huu.
It's clear that the direction that has been given by the government or the employers to stay at home has actually now manifested itself here.
Lakini hata kwa wale waliolipa, asilimia 30 miongoni mwao hawakulipa katika tarehe iliyotarajiwa. Ni asilimia 59 pekee ya Wakenya waliolipa kodi ndani ya muda wao wa kawaida. Sababu mbili kuu ambazo zimetolewa zikiwa ni kusimamishwa kazi au kukatwa mshahara. Chini ya asilimia 9 ya wamiliki wa nyumba hizo ndio waliwapunguzia wapangaji kiasi fulani cha kodi hiyo. Aidha, imebainika pia gharama ya usafiri imeongezeka maradufu kipindi hiki cha janga la corona. Katika kaunti ya Migori, nauli imepanda kwa kiasi cha juu zaidi ikilinganishwa na maeneo mengine. Katika sekta ya elimu, watoto milioni 5 hawajajihusisha na masomo yoyote tangu shule kufungwa nchini. Utafiti huo unaonyesha kwamba ni asilimia 49 tu ya watoto ambao wamekuwa wakisoma kwa kiasi fulani wakiwa nyumbani.
More than 57.9% of the households have members who usually attend learning institutions.
Idadi kubwa ya Wakenya wenye zaidi ya umri wa miaka 18 wanaofahamu kuhusu uwepo wa virusi vya corona nchini. Kulingana na Waziri Yatani, mikakati aliyotangaza rais kuwazuia Wakenya na madhara zaidi itasalia, mzigo sasa ukisalia kwa Wakenya zaidi ya milioni 1 ambao wamepoteza kazi, na jinsi hali itakavyokuwa ikiwa taswira ya sasa itaendelea kushuhudiwa. Serikali sasa ikilenga kutumia baadhi ya mapendekezo kutoka kwa utafiti huo katika kuwafaa na kuwakinga Wakenya kutoka na madhara zaidi ambayo yameendelea kushuhudiwa nchini kiuchumi. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.